Mosi, mamlaka zote zinazohusika kwenye mchakato wa uwekezaji ziondoe urasimu usio wa lazima kiasi cha kuwakatisha tamaa wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya ni maelekezo ya Waziri Mkuu, muyazingatie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simamia hili. Shirikiana na kituo cha uwekezaji TIC kuhakikisha wawekezaji wote wanatumia muda mfupi sana kadri iwezekanavyo kukamilisha mchakato wote wa uwekezaji. Pili, mamlaka za serikali za mitaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zitenge maeneo mahususi ya kuyahodhi kwa ajili ya uwekezaji na kuyawekea miundombinu yote muhimu zikiwemo barabara. Tatu, mkoa uandae mkakati wa mawasiliano ili kuongeza kasi ya kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika maeneo yetu ili ziwafikie wawekezaji wengi zaidi. Nne, mipango yote ya uwekezaji izingatie dhamira ya serikali ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Tano, kwa upande wa fursa za uchumi wa bluu, mkoa usimamie swala la uvunaji endelevu wa mazao ya bahari. Tanga ina kila aina ya samaki. Jielekezeni kufanya uvuvi endelevu na kuongeza thamani ya mazao ya bahari ili kila mmoja aendelee kunufaika. Sita, wawekezaji wote waliopo na wale wanaotarajiwa kuwekeza kuwa Tanga mnakaribishwa sana. Tanga ni salama na Tanzania ni salama, na serikali ipo tayari kuwapa ushirikiano wote unaohitajika sambamba na kulinda mitaji yenu. Saba, wakuu wa mikoa, fuatilieni kwa karibu utekelezaji wa miongozo ya fursa za uwekezaji. Banduru, waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine wapo hapa. Na nane, wakurugenzi wa halmashauri zote nchini, wekeni mikakati ya utekelezaji wa fursa zilizopo katika halmashauri husika. Tumieni miongozo ya mikoa yenu sambamba na kuwabainisha fursa mpya za uwekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo ndiyo maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tanga ina bomba la mafuta kutoka Hoima chini Uganda kuja Chongoleani, uwekezaji wa bilioni 4.8 za Kimarekani, $4.8 billion. That's a lot of money kwenye uchumi, ni hela nyingi sana. Tanga ina bandari, uboreshaji wa bandari bilioni 429.1 chini ya serikali ya awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan amemimina fedha nyingi kuiboresha bandari ya Tanga. Kina kilikuwa mita 3, sasa ni mita 13. Kwa hiyo kina kimekuwa kirefu, lakini pia upana, meli kubwa zinaweza kuja. Amesema ndugu yetu wa Simba Terminals hapa, zile meli ambazo wamezileta, wameleta meli 4, zisingeweza kuja kwa bandari ilivyokuwa kabla ya hapo, lakini sasa wameweza. Na nilikuwa na kikao nao jana na juzi, wananiambia mwakani wanaleta meli 12. Kwa kutoka meli 4 tunakwenda meli 12. Tanga hatutafanya porojo. Tanga tunataka vitendo. Mkonge tumeanza kuimarisha na kuhamasisha wananchi wanalima kwa kasi ili tuweze kuchakata na kuweza kupeleka mkonge duniani. Tunakwenda kutenga ekari zisizo, kwanza tunaanza na ekari 100. Lengo letu ni kwenda kwenye ekari kama 500,000. Amesema hapa Sisal Board CEO ekari 230,000 wakati mkonge uko kwenye peak. Kwa tunaanza kwanza na ekari zile 100, tutazigawa kwenye block farming pale Mkinga, na tutataka watu wenye kuwa na interest waje watafanya subtitles, tutawauzia na wengine tutawakodisha, lakini kikubwa ni kwenda kuweka viwanda vya kuchakata. Lakini kuna fursa kwenye blue economy, uchumi wa buluu. Samaki ukiondoa Kilwa, Tanga ndio yenye samaki wengi, pengine tunashindana na Kilwa, pahala pengine kokote, hapa ndiko samaki wanapatikana kwa wingi na ni samaki wakubwa. Lakini pia tunataka kuifungua bahari kwa usafiri. Hivi karibuni nyote ni mashahidi, tumezindua boti ya kisasa yenye uwezo wa kubeba wateja abiria 615 Itafanya safari baina ya Zanzibar, Unguja, Pemba na hapa Tanga. Huko ndio tunapokwenda. Tanga oye! Nani kama Samia? Kwa hiyo niwahakikishie Tanga mambo yatakuwa mazuri, yanaendelea kuwa mazuri, na indicators zote za kiuchumi zinaonyesha kwamba Tanga inakwenda kuwa na uchumi mkubwa. Mimi sio mpiga ramli wala si mnajimu, lakini mimi ni mchumi na ninaziona economic indicators zote zinaonyesha kwamba Tanga tunakwenda kufanya vizuri. Cha muhimu kama walivyotuasa wenzetu wa Uganda, kutunza amani, umoja, mshikamano. Na niwaambie wale wenye nia mbaya wanaotaka kuja Tanga na maneno yao ya kuchafua chafua mpakani pale mwisho Manga, Tanga wasivuke na maneno yao ya ajabu. Mtu yoyote ambaye amejiandaa kuja kutaka kutufarakanisha na kufanya fujo kwenye mkoa wa Tanga ajiulize mara mbili. Niliwahi kusema kwenye mkutano mmoja, hatutacheka na nyani kwa sababu ukicheka na nyani utavuna mabua. Hatuwezi tukawa tunajenga uchumi wengine wanaharibu. Kwa hiyo ni waase na kuwanasihi, wakija Tanga waje kwa adabu zao, wawe na heshima. Wakifanya mzaha yatawakuta yaliyomkuta yule